Wamunyoro, Wamunyoro, Wamunyoro mkabila. Ati unasema ati unataka kuambia watu wa mlima ati wasitumie pesa ama wasijenge ama wasifanye chochote, wakungoje wewe. Wewe Wamunyoro, wewe mkabila, wewe wakungoje wewe. I think you have a mental problem. Usiweke watu wa mlima kwa mtaro. Na mimi nataka niambie watu wa mlima, mkifuata huyu mtu mtaingia kwa mtaro yenye itakuwa shida sana kujitoa. Yani you want to push watu wa mountain against 46 tribes. Is that possible? Wamunyoro, yani unafikiri sasa ukipigiwa makofi ukisikizwa ati unasema ati waongoje serikali gani? Serikali ya nani? You will be shocked, my friend. You will be shocked. Hata sioni hii kura ikifika. Yani wewe unaweza hata jicompare, yani ati sasa unaambia watu hati mungoje. Waongoje nini? Waongoje nani? Wakifanya nini? Alafu nawauliza nyinyi watu wa mlima, hii mtu mupeleke hospitali kwanza, wenye wako US hapo, tafadhali take your time, ambie huyo mtu aende apimwe ubongo, apimwe pressure, apimwe sukari, apimwe tu. That guy is sick, completely sick. Wamunyoro Express, ni Mungu alikusaidia ukafika nyumbani mapema, eh? Mapema ni best. Wewe una ati you will be shocked, my friend. Utashangaa sana, utastuka. Kwani wewe unafikiria sisi ni wa kwanza ama wewe ni wa kwanza? Hii inji ni kubwa bwana. Wacha ukabila, ina ukabila inakusukuma sana wewe. Usisukume tu watu wa mlima kwa sababu hawana makosa yoyote. Na hii serikali hii ya William Ruto ni ya watu ya mlima. Na nyinyi watu ya mlima mwezi tengeneza serikali na mfuate mtu kumbavu, mtu wa bunuwasi, mtu kublale fucking. I don't have any respect for that guy. Nilikaa na yeye, niliongea na yeye, nilijaribu. Mnasemanga ati hata sijui nini, lakini huyo sasa ni empty. Anaongea tu hapo. Fuata historia yake. Mtu blal fucking sana.